E bwana, gazeti la Nipashe linaandika watoto wabakwa walawitiwa kwa siku 90.
Wewe umesemaje?
Utamuua mwenzio.
Watoto wabakwa walawitiwa kwa siku 90.
Wapi?
Hii imetokea huko Kahama ikiandika watoto 10 wakazi wa kata ya Mhongolo, halmashauri ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga wamebakwa na kulawitiwa kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita na wengine wawili wakiliwa na fisi. Waliofanya vitendo hivyo vya ukatili wanakadiriwa kuwa na umri wa kati ya miaka 6 hadi 12 wa jinsia ya kike na walikutwa na mkasa huo baada ya kuagizwa na wazazi wao dukani nyakati za usiku.
Sasa hawa wazazi na wenyewe, mtoto wa miaka 6 anamtumaje dukani usiku?
Hata miaka 12.
Unawatumaje usiku dukani? Lakini mimi kila siku nimeiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inipe nafasi ya kutoa wazo la namna ya adhabu dhidi ya hawa watu wa aina.
Mbunge wako nani?
Mbunge wangu ni mimi mwenyewe katika hilo swala.
Kule ulipo mbunge wako si ni Profesa Kitila Mkumbo?
Ongea naye
Pitisha maoni yako.
Anadili na elimu.
apeleke hoja binafsi.
Elimu na yenyewe si inahitaji elimu.
Anadili na hii ni mimi tu mara moja tu.
Sasa hatuwezi kupata uwakilishi wote.
Wewe unapendekeza nini?
Yani ongea na mbunge wako apeleke hoja binafsi.
Hawa wote tunafanya hivi tunabadilisha kama ng'ombe wale wakulima.
Maksai. Ng'ombe wa kilimo anaitwa maksai.
Na zoezi hili linafanyika hapa kama pale Biafra, kunakuwa na tangazo kabisa ama hivi viwanja hapa pakawe, na kunakuwa na mtaalamu kabisa.
Tangazo linakuaje sasa? Tangazo lina saundi vipi?
Wale waliobaka watoto adhabu yao inafanyika leo uwanja wa Taifa kwa Mkapa, kwa Mkapa, kwa Mkapa. Wananchi, ndugu wananchi, tunapita PA. Ndugu wananchi wa Tanzania, ndugu wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa sheria iliyopendekezwa na Bwana Babu Zembwela Chuma cha Pua, ili adhabu inatekelezwa leo kwa watu 50 ambao wameweza kulawiti na kubaka watoto katika mikoa mbalimbali, na leo itakamilishwa pale Biafra. Kuna jukwaa kubwa.
Hadharani hiyo.
Hadharani jukwaa kubwa. Zamani ujue, kabla hawa watu wa nyama nyama hawa na mifugo sina kufanyaje, hajaleta amri ya kutumia mashine ya kukata nyama, kulikuwa na magogo yale makubwa yale kwenye mabucha, unajua yale linakuwepo.
Mimi nilikuwa naogopa wale na kaa mbali, sababu mkono ule una mafuta mafuta, shoka lile linapata mafuta mafuta, alafu ule jamaa anakata pale watu walipokuwa wanamwangalia.
Haki za binadamu wataingilia. Haki za binadamu.
Nikatie hapo.
Sasa vile vile ila shoka tunaligeuza.
Haki za binadamu.
Babu, tafadhali bwana.
Sasa haki za binadamu.
Haki za binadamu itaingilia pande moja tu.
Tumetoka kuongelea sehemu mbaya sasa hivi.
Haki za binadamu itaingilia pande moja.
Wewe
Kwa sababu hata watoto wenyewe waliofanyiwa hivi, haki za binadamu vipi? Kamata lile gogo mnaliweka pale juu. Umenifahamu? Tena kama vipi mimi mwenyewe naweza nikatekeleza tu.
Wewe mwenyewe
Nipe mimi mwenyewe.
Akija kushinda rufaa,
Wa shoka 50,
akishinda rufaa
akija kushinda rufaa
Rufaa unaipata wapi?
utamrudishia?
Hamna haja ya rufaa. Kama Rodrigo Duterte tu.
hamna. Sasa unatengenezaje sheria ambayo
Kama Duterte tu, kama Duterte tu.
Huyu jamaa huyu bwana
hairuhusu watu kukata rufaa?
Kama Ufilipino.
Yaani mahakama ikishaniruhusu, mahakama ikishaniruhusu ukakata rufaa kwa mara ya kwanza,
hafai huyu.
Anasema kama Ufilipino kwa
rufaa kwa
Hafai hata kwa mfano
Duterte.
mara ya pili, kama mnadani, rufaa kwa mara tatu, top.
huyu.
Naitwa mimi na shoka langu pale. Gogo lile la bucha tena mnaniweka juu juu ili wajinga wajinga wote waone shughuli. Nageuza shoka langu mimi.
Unaita na waandishi.
Unakuwa umevaa miwani au?
Dry.
Uiti waandishi.
Funga kamba, mwe huyu. Weka hivi.
Shoka kama la Turgut.
Ile shughuli iliyotumika kwenye kuumiza watoto inawekwa pale kwenye nani.
Ndimu!
Ngoja kuonyeshe.
Acha bwana mambo yako haya.
Bwana tuendelee bwana.
Tuendelee bwana.
Wewe mzee bwana.
Weka pembeni mwingine.
Kwani ndio huwa unafanya hivyo?
Mimi nataka ya hivyo.
Ah.
Muone.
Ndimu tuendelee bwana.
Muone.
Ni kinyume na haki za binadamu.
Kubaka ni nini kipembeni?
Tunajua ndimu kwenye chai sawa, kwenye nyama sawa, kwenye mchuzi sawa.
Nipewe mimi hii kazi kama kuna namna yoyote ambayo inaweza kutumika ili zoezi mimi nilifanye.
Kurasa za magazeti.